Lakini question mark ndicho ambacho kimeturejesha hapa, na leo tunauliza kuhusiana na Clement Mzize, ndiye mchezaji pekee mzawa ambaye yupo kwenye top 10 ya wachezaji wanaowania ufungaji bora mpaka hivi sasa. Je, washambuliaji wazawa hawapambani au wanaathirika na uwepo wa wachezaji wengi wa kigeni kutoka nje ya Tanzania? Hiki ndicho ambacho tunakiuliza kupitia question mark, na mjadala wetu hii leo tunauweka hapa. Tuanzie kwako Mazenzo, nini mtazamo wako pengine kutokana na question mark namna ambavyo tumeiuliza?
Mimi pasipo kutafuna maneno ama kung'ata maneno, moja kwa moja nitasema tu washambuliaji wazawa au wa Kitanzania hawapambani kulinganisha na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa katika orodha ya wafungaji wa ligi kuu kandanda Tanzania bara. Ukiitizama hiyo orodha kwenye hiyo 10 bora kama question nilivyosema, mzawa hapo kwenye 10 bora ni Clement, jambo ambalo linasikitisha na sijui taifa letu linaelekea wapi kwenye kupata washambuliaji wazawa ambao pengine wanaweza kalitoa kimasomaso taifa letu.
Ndio.
Msimu huu pengine hali ndio imezidi kuwa mbaya zaidi tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita sasa tumebakiwa na mechi takribani 4, wengine 5 kumalizia msimu.
Ndio.
Msimu uliopita mpaka ligi inaisha kwenye top, kwanza top 3 tu tulikuwa tuna wazawa wawili. Juu Stefan Kiaziz ndio alikuwa mfungaji bora, akafuata Faisal, akafuata Waziri Junior mwenye magoli 12, kidogo walitutoa kimasomaso. Lakini tunapoelekea msimu huu dalili sio nzuri, kama sio jitihada za Clement Mzize, maana yake leo pengine kwenye top 10 tungekuwa tuna wageni watupu. Tukumbushane kwanza msimamo jinsi ulivyo, alafu niongeze maneno mengine. Tunapozungumza hivi tuna maana Jean Charles Ahoua mgeni kutoka Ivory Coast magoli 15 ndio kinara. Clement Mzize ndio Mtanzania pekee magoli 13. Prince Dube leo kaongeza goli magoli 13 nafasi ya tatu. Leonel Ateba mgeni huyu magoli 12. Steven Mukwala Simba mgeni magoli 11. Wa sita Jonathan Sowah Singida mgeni magoli 11. Elvis Rupia Singida naye pia ni mgeni magoli 10. Pacome Zouzoua mgeni huyu kutoka Yanga magoli 9, wa nane huyo. Wa tisa Stefan Kiazizi leo amefunga tena magoli 9. Alafu unafika nafasi ya 10 Jibril Sila Azam magoli 8. Kuendelea huko sasa ndio unawapata akina Paul Peter Kasunda naye pia na magoli 8. Unawapata akina Peter Lwasa Kagera Sugar na magoli 8. Sasa hii hali sio nzuri. Tukisema moja kwa moja pengine wanaathirika na uwepo wa wachezaji wageni katika ligi yetu, mimi naona haina tija moja kwa moja. Mbona Clement ameweza kufanya hivyo? Tena Clement anacheza timu ambayo ina wageni ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Wote tunakumbuka kuingia kwa Clement Mzize pale Yanga Afrika, kuna mtawala alikuwa anaitwa Fiston Mayele. Aliweza kubato pale pale. Msimu uliofuatia akaanza kufanya vizuri, ndio msimu wa mwaka jana. Akamaliza ligi akiwa na magoli yake 6. Msimu huu anacheza na timu ambayo akina Prince Dube wako pale, Pacome wako pale, Max Nzengeli wako pale, akina Stefan Kiazizi wako pale, lakini akaonesha kupambana, amepata nafasi na anaendelea kufunga, jambo ambalo kikweli tunampongeza. Hawa wengine je, wanakwama wapi? Na si timu hii tu, ukienda hata timu nyingine, sio kwamba wazawa hawapati nafasi. Timu nyingine wazawa wanapata nafasi ila bado wanashindwa kuonyesha. Ukienda Coastal Union kuna wazawa pia. Maabadi Mauli ndio striker wao tegemeo, yuko pale, sio mgeni. Ukienda Tanzania Prison akina Adamu Adamu, akina Beno Ngassa wako pale. Ukienda Fountain Gate, tena Fountain Gate mwalimu alipambana sana mpaka akaondoka akaacha magoli 6. Wengine waliobaki wamefanya nini? Uoni. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nasema ni wao wenyewe tu kujitathmini na kupambana. Hii hali sasa inapelekea hata viongozi wa timu katika kusajili, macho yao mastriker wanaangalia sana kutoka nje. Wakishaona Watanzania wenyewe hawatupi kitu, nini tufanye? Na timu zina malengo makubwa ya kufanya vizuri. Na ukitaka kuamini hilo kwenye timu zetu, watoe wageni katika nafasi za ushambuliaji pale mbele, tuone kama tuna kitu ambacho tutapata. Simba Sports Club ukiangalia hiyo orodha ni wachezaji wageni. Haya, mtoe Ahoua, mtoe Ateba, mtoe Mukwala, wachukue wazao waliopo Simba. Watakupa nini Simba? Pengine isingefika hata fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo hii si saini nzuri kwenye ligi yetu, na wachezaji wetu wazawa wanatakiwa kupambana kupata nafasi na kuweza kufanya vizuri ili waendelee kutupatia kitu Kama taifa.
Pengine kuwepo kwa kwenye top 10 mchezaji mzawa ambaye ni Clement Mzize, hii ndio sababu pekee ambayo pengine inamfanya aweze kupata ofa kama vile ambavyo Young Africans kupitia meneja wa habari na mawasiliano Ally Kamwe alisema huenda msimu huu akaachana naye.
Clement.
Hii ndio maana pengine anapata hayo ama
Ya, ni sababu pia kwa sababu wale maskauti wa timu kabla ya kusajili mtu wanaangalia huyo mtu amefanya nini katika msimu husika, kwenye ligi yake ana nini mpaka sasa, ameisaidia vipi timu yake, anafunga magoli ya aina gani. Wakiangalia na kwenye timu yao mapungufu yako wapi, wanaona yes, huyu ni mtu sahihi. Numbers za Clement msimu huu ziko juu, zinavutia. Aina ya magoli ambayo Clement anafunga ni mazuri, uwezo binafsi ndicho kitu ambacho anakionyesha. Kwa hiyo pamoja na hayo moja kwa moja inaonyesha kwamba Clement amedeserve kwa kuweza kupata hizo ofa nyingi kutoka nje ya Tanzania.
Na kwa namna ambavyo namuona pia mwendelezo wake GH, pengine ni wakati sahihi wa yeye pia kuondoka kwa hiki ambacho amefanyia klabu yake Young Africans kwa msimu huu kwenda kucheza nje.
Ya, ni wakati sahihi ukilinganisha umri wake aliokuwa nao hivi sasa, energy yake na uwezo wake, na anayo nafasi ya kwenda kujifunza zaidi na zaidi. Kwa Young Africans aliyoyafanya mpaka sasa si haba, kuna kitu kakionyesha. Ni muda wa kwenda kuangalia nafasi nyingine Majanta.
Okay, sawa, lakini haumshauri labda pengine Simba
Kwenda timu nyingine?
Yani labda pengine akaenda akaanzia Simba kwenye rekodi yake ya kulinda hiki ambacho pia anacho.
Inawezekana, ila sasa kama kuna Ya, yote inawezekana, lakini nje ndio kungemfaa zaidi kulingana na umri wake, kwa ushauri lakini.
Okay, sawa. Hii ni